Habari, Dr. Nazar hapa. Nitaongelea hatua tano za pingili za uti wa mgongo kuanza kulika. Hatua ya kwanza ni pale ambapo pingili za uti wa mgongo zinaanza kuwa dhaifu. Ina maana gani? Ina maana zinakosa virutubisho vya muhimu au madini ya muhimu ambazo zitazifanya hizo ziwe imara. Hapa sasa zinawatokea sana wazee na watu ambao hawatumii vyakula vyenye calcium nyingi, mfano samaki, mboga za majani na kadhalika, au watu ambao wanashambuliwa na ugonjwa wa osteoporosis wa kupoteza calcium nyingi katika mifupa. Hatua ya pili ni pingili za uti wa mgongo kuanza kutuna au disc bulging. Sawa? Kama ushafanya kipimo cha MRI au CT scan utaanza kuona wanaandika kwamba disc bulging herniated. Sawa? Hapa sasa ndo pingili zinaanza kutuna. Hatua ya tatu ambazo pingili za mgongo zinapitia ni hatua ambayo ute ute unaanza kutemwa. Baada ya pingili kubaji zinaanza kutema ute ute, ambao huu ute ute unaenda kushambulia au kukandamiza mishipa ya fahamu. Mtu anapitia maumivu makali sana. Lakini pia pingili za mgongo zinaanza kuwa nyembamba. Maana yake kwa sababu ute ute umetemwa, pingili ya kwanza na ya pili zinakuwa na nafasi ndogo sana inaachwa, na baada ya kuacha nafasi ndogo sana inapelekea zinaanza kuwa nyembamba. Zinapoanza kuwa nyembamba zinaenda sasa kuhamia katika stage ya tano, ambayo hii sasa diski zinaanza kusagana au pingili. Zingatia, watu wengi wanapata maumivu makali sana ya mgongo, wanapata maumivu makali sana ya kiuno kwa sababu ya maumivu makali ambao wanayapitia baada ya pingili zao kuanza kulika sana na mishipa yao ya fahamu imeanza kukandamizwa na uteute ambao unatemwa katika pingili. Nimesaidia wagonjwa wengi sana kutatua changamoto ya pingili za uti wa mgongo bila ya kuelekea katika madhara ya kupoteza hisia, bila kuelekea katika madhara ya kufanyiwa upasuaji ambao unaenda kufungwa screw kwa gharama kubwa zaidi ya milioni 20 na kuendelea, bila kupitia katika madhara ya kuwa na kilema, kwa sababu kama huna hela ya kutosha kujitibia changamoto ya pingili za mgongo ambazo zimerika sana, maana yake utaangukia katika kuwa na kilema cha maisha, utashindwa kutembea na kadhalika. Asanteni sana. Afya yako faraja yangu.